Sijui huwa ni kwa nini kwa baadhi ya watu, yani humtaki anayekupenda, alafu kishaona ameingia kwenye mahusiano mengine, unaanza kunengeneka. Roho inakupanda juu, unaanza kuwa na wivu. Ya nini? Si ulikuwa humtaki? Msikilizaji, Zara bwana kafun love na kijana wa kuitwa Millard, na tunaamini ya kwamba hii taarifa akija kuipata kijana mtu sijui itakuwaje tu msikilizaji, sijui itakuwa vipi mara baada ya Melvin kufahamu ya kwamba Zara yupo kwenye mahusiano na Millard. Sasa sijui atamchania mkeka ama itakuwaje, kwa sababu alianza kuonyesha wivu tangu kwa mdogo wake. Kwa hiyo tunaendelea kufahamu sasa vipi Melvin akija kufahamu hii taarifa. Sehemu ya mwisho Melvin alimpigia Zara kumpa hongera kwa sababu ya kufaulu mitihani yake. Langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Habiba Mara Moja. Basi bwana, mida ya jioni wazazi wakiwa sasa kazini, Millard akanipigia simu akanambia, mchumba, nataka kuletea zawadi, inakuaje sasa? Na mimi sitaki kufika hapo kwenu. Alivyosema hivyo nikacheka, nikasema basi sawa, hebu nisubiri hapo barabarani nakuja. Akanambia sawa, nakungoja hapa mchumba, usiniweke sana. Nikasema sawa. Nyie basi kweli mimi haraka haraka nikavaa zangu, kisha nikamwambia Damanda kwamba mimi natoka mara moja narudi sasa hivi tu. Damanda akanambia unaenda wapi? Nikaanza kucheka tu mwenyewe. Damanda akasema nishaelewa. Vipi amekuja? Nikasema ndio, ananisubiri hapo mbele, anaenda kunipatia zawadi yangu. Dada Amanda akasema haya sawa, nenda haraka, mamako asije akakuta haupo ikawa changamoto. Nikasema sawa. Basi bwana, mie haraka nikachomoka nikaenda mpaka aliponielekeza Millard. Kweli nikamkuta hapo kasimama. Aliponiona akatabasamu, kisha akanambia wow, mbona kama kila siku nakuona unazidi kuwa mrembo Zara. Mimi nitabasamu tu kusifiwa, si unajua tena ukisifiwa na umpendaye raha kuna kara fulani hivi amazing. Nikasema mbona hata mwenyewe umependeza. Na kweli huyu mkaka anajua kuvaa mno. Yaani ni wale wanaume mabisho sana. Basi nikasema ya kwamba Millard, mimi sitamani kukaa hapa sana, maana mama ndo mida yake ya kurudi. Asiponikuta nyumbani itakuwa ni shida. Akanambia sawa, wala hakuna shida mrembo. Basi akanikabidhi mfuko wa zawadi mzuri mno. Akanambia haya, nenda kaangalie nyumbani kuna zawadi zako. But natamani sana siku tuonane mpenzi. Natamani hata tukae sehemu wawili tu tuongee mengi. Nikasema sawa, weekend Jumapili wazazi wakitoka tu tutawasiliana. Mimi nitaongea na dada Amanda kisha tuonana. Akanambia sawa, nakupenda sana. Basi kumjibu na mimi pia nikaona aibu, nikaa nacheka cheka tu kunaangalia chini. Basi bwana, nikaagana naye pale na Millard taratibu akaniambia okay, uwe na wakati mwema. Nikaanza kuelekea home sasa huku nikiwa na raha mno. Basi shogeni bwana, nilipofika home Damanda akaniambia kwamba hebu tuone zawadi zako. Nikasema hapana. Nikakimbilia ndani. Nikamwacha Damanda anacheka tu hapo. Akanambia yaani wewe ndo wakukimbiza zawadi zako ndani? Haya bwana, tutakutana tu. Basi shoga yenu mie, ile nimefika ndani tu, haraka nikatoa sasa zawadi yangu. Maana aisee nilikuwa na hamu sana ya kuiona. Wow, lilikuwa ni gauni zuri mno. Yaani kagauni fulani hivi kazuri kweli kweli, kakubana, alafu karangi kekundu tu. Nilikapenda sana jamani mno. Ni kagauni fulani hivi very classic. Basi nikajaribu pale, wow, ilinitoa mno. Nikatoka mpaka sebleni sasa huku nimeivaa. Naringa kweli kweli. Hapo tu naenda kumuonesha Damanda anione vizuri, aione vizuri nguo yangu. Damanda akanambia wow, gauni ni zuri mno du, na imekupendeza jamani Zara. Jamani hongera. Nikasema ndo hivyo dada, nipe hongera kwa kupata mwanaume mzuri, acha wivu. Damanda akasema haya, nisamee mdogo wangu, nisamee mie. Hongera kwa kupata mwanaume mzuri. Nikacheka kisha nikasema asante dada. Mara nasikia sauti ya gari inaingia kwenye fence yetu. Nikajua ni mama huyo analetwa na Melvin. Mimi haraka nikaingia chumbani kwangu kuibadili ile nguo ili mama asije kuiona, alafu akaanza maswali. Mwisho wa siku nitashindwa kumjibu.
Na kweli nikabadilisha, kisha nikachukua simu yangu nikampigia Mirad, nikamwambia kwamba Mirad, asante sana kwa zawadi yako, zawadi yako ni nzuri, nimeipenda sana. Mirad akaniambia usijali Zara, naamini huko mbele nitakuwa nakupa zawadi kubwa zaidi. Nikasema wala usijali, hata hii kwangu ni kubwa sana Mirad, na nimeipenda mno, so kuwa na amani kabisa. Basi nikiwa busy naongea na bebi wangu, nasikia mlango unagongwa. Nikasema ingia. Mimi nikajua ni Damanda. Hey, nashangaa naingia Melvin. Nyie. Nikakata simu haraka. Alafu sasa yani nilijiachia. Yani nilala, yani nguo yote imepanda juu. Sikujua kama huyu ndo alikuwa anabisha hodi. Nikamshangaa nikamuuliza, "Hey, wewe vipi tangu lini unakuja chumbani kwangu? Mbona una adabu? Si ungemwambia Damanda aje kuniita kama ulikuwa na shida na mimi?" Akaniambia kwamba nimeona Amanda yupo busy. Nimeona nikuone haraka nikupe zawadi yako na niondoke. Maana nataka nikamchukue mama yako kazini. Unaikwa kujishaua. Basi bwana. Akanipatia, ulikuwa ni kimfuko fulani hivi. Mfuko mzuri tu. Akanambia hongera kwa matokeo mazuri. Nikamwambia mimi sitaki zawadi zako. Melvin wala kunibembeleza. Akaweka mfuko kitandani kisha akaondoka. Yaani huyu anapenda kutumia nguvu, ajua atakubembeleza. Ai. Basi mimi nikavuta ule mfuko, nikatoa zile zawadi. Kwanza kulikuwa kuna saa nzuri sana ya kidada. Kisha kulikuwa kuna perfume nzuri mno, inanukia kimahaba kweli kweli. Na kwa jinsi ilivyo ile perfume nikajua tu sio ya bei rahisi kabisa. Kisha nikakuta akaniwekea nini hizi chain hizi, hereni, pete, silver. Kisha sasa nikakuta akaniwekea pia na kulikuwa kwanza kuna ile cheni, yani nini ile cheni ya silver ndefu sana. Sikuelewa ile cheni naivalia wapi, maana kama ni shingoni mbona itakuwa ni ndefu sana. Kisha sasa nikakuta kuna nguo za ndani tatu aina ya bikini tu, yani zile crazy bikini, ila ni nzuri mno, nzuri haswa. Nikakuta kaniwekea na nini hizi sidiria pea tatu. Nilichoka mie. Kwani huyu si alikataga zawadi za aina hii? Akanambia mimi ni mshenzi na sina adabu. Aya, yeye imekwaje ananiletea mimi zawadi za aina hii? Nikiwa nawaza vile, akaingia Damanda. Akakuta sasa vile vitu pale kitandani. Damanda akasema, "Hey, wewe. Kumbe shoga yangu nyingine ulificha." Mimi nibaki kimya tu. Nikajua Damanda hajamuona Melvin wakati kaingia chumbani kwangu. Basi dada akaanza kuangalia zile zawadi. Akasema, asema umeletewa zawadi za bei shoga yangu. Kumbe alijipanga huyu shemeji. Sasa mdau Damanda anaongea hivyo ni anashika zile nguo zangu za ndani. Akasema kwamba jamani, wow, huyu kaka anaonekana yuko romantic. Mpaka bikini jamani. Hapo mdau sasa anaongea hivyo Damanda huku akishika na ile cheni ndefu. Akanambia, "He, wewe kakununulia mpaka cheni ya kiunoni." Msikilizaji, mimi hata nilikuwa sijui. Nikasema, "He, kumbe hii ni ya kiunoni." Damanda akanambia, "Sasa je, kumbe hujui?" Ile jamani, Miradi hapa katupa pesa jamani. Wow, huyu kweli anakupenda. Damanda anaongea hivyo hajui kitu. Kumbe hapa kuna zawadi za watu wawili. Nikasema, hivi dada, kama kaniletea hizi nguo ana maana gani? Damanda akajibu ya kwamba, unajua kwanza si ni mwanamke wake jamani, Ila kama nilivyokuambia usikubali kupindwana, yani usikubali kunyandwana naye, umesikia eh? Kwa sasa bado ni mdogo na malengo mengi. Nikasema ndio dada. Sasa hapo nikawa nawaza msikilizaji, hata sielewi ina maana Melvin ananitaka mimi ama vipi? Sasa kama ndo mdogo wake ndo aniletee zawadi hizi mpaka chini ya kiunoni, jamani, hapana, sio kweli. Basi nikaongea na Damanda pale we, kisha akatoka kuendelea na kazi zake. Mie nikampigia simu muda huo huo Melvin, ila hakupokea simu. Akanitumia message akanambia bado nipo kazini Zara. Nikajua bado tu anamuendesha mama, so mimi sikumsumbua tena. Mimi nikaenda jikoni kumsaidia Damanda kuandaa chakula jikoni. Basi usiku sana ndo mama na baba wakarudi, wakaingia tena kwa pamoja, na Melvin ndo alimleta mama, ila wala hakukaa kabisa, akaondoka zake. Basi baada ya chakula cha usiku, mie nikaelekea chumbani kwangu, na mtu wa kwanza kumpigia alikuwa ni Melvin. Basi Melvin akapokea simu, nikasema hello, akanambia ndio Zara, niambie.
Nikasema zawadi zako nimeziona, ila sasa sijazielewa. Kwa nini umeletea bikini? Una maana gani kuniletea na chini ya kiunoni? Melvin akanambia, kwani ile siku ulivyoniletea boxer wewe ulileta ukiwa na maana gani? Jamaa alivyosema hivyo mimi nikashindwa kujibu, nikakaa kimya. Akanambia sasa maana ile ile ndo mimi ambayo nimeitumia kukuletea hizo zawadi. Kwa hiyo naomba upokee. Nikamuuliza, unanitaka mimi ama vipi? Akanambia nafikiri nakuhitaji Zara, japo wewe ni mdogo sana kwangu. Nikamwambia okay, achana na udogo, ila kwa sasa mbona kama umechelewa? Mimi kwa sasa na mtu wangu na nishaanzisha mahusiano naye na nampenda na ananipenda. Kwa hiyo mimi sihitaji usumbufu kabisa. Kwa hiyo kama ni zawadi zako naomba uje kuchukua, na sitaki lolote mimi na wewe. Baada ya kuongea hivyo nikasikia Melvin anacheka. Nikamuuliza sasa kinakuchekesha nini sasa? Akaniambia kwa hiyo una mahusiano ya mapenzi wewe na mtu mwingine, si ndio? Nikasema ya, ni naye tena ambaye ananisaidia kufua nguo zangu za ndani. Wewe si uliniambia mimi sijui na siwezi kufua eh? Alafu mimi nishakwambia na mpenzi wangu bwana. Au unataka hizi bikini zako yani nikazivae kwa mwanaume mwingine? Maana huelewi. Akaniambia wala hakuna shida, wewe vaa tu nenda nazo kwa mwanaume wako mwingine. Jamaa alivyosema hivyo kisha akanikatia simu. Hivi huyu mjinga nini? Kapiga yeye. Kiukweli mimi nilimshangaa sana Melvin. Mara ananitaka ila hana mahaba kabisa. Yaani hanionyeshi kama ni ananihitaji kabisa. Yaani hayupo romantic kabisa hata kidogo. Hayupo kabisa kama bibi wangu Millard. Mimi wala hata sikumzingatia kabisa huyu mwanaume, nikampotezea tu. Nikawa busy na ya kwangu. Basi bwana, ikapita kama wiki moja hivi. Hapo sasa mimi yani nilimueleza mzee kuwa tuition mimi siendi tena, nitasubiri tu kwenda shule. Baba wala hata hakuwa na shida, akaniambia sawa, hakuna shida. Kwa muda huu uliobakia relax tu. So mimi nikawa njiani tu, nyie. Kikweli yani siwafichi. Sikuhangaika kabisa na Melvin. Mimi nilikuwa busy na Miradi mno, na penzi lilikolea haswa na huyu mwanaume. Yani haswa. Basi bwana, so mimi nikimuona Melvin sikuwa naongea naye chochote, na anabaki kimya tu. Yaani mnajua haoneshi chochote cha kusema ananihitaji. Na vile asivi sasa yani haniendeshi kwenda tuition, ndio kabisa hatukuwa tunaonana sana. Akija atamchukua tu mama anaenda kumzungusha huko kwenye mihangaiko yake. So mimi nikampotezea tu na wala hata sikuwa na habari naye. Siku hiyo bwana nilikuwa na chat na Miradi, akaniuliza kwamba hivi mpenzi, ushawahi kufanya mapenzi? Nikasema hapana, sijawahi na sihitaji kufanya kabisa. Akanambia wow, ni binti mzuri sana. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunavyoongea we bado ni bikira, si ndio? Nikasema ya. Akanambia sawa bwana, lakini mimi nakumisi sana mwenzio, natamani hata nikuone kesho, si unajua tena ni weekend. Hebu aga basi hata tuje kukaa pamoja. Nikasema Mirad, mimi naogopa bwana. Kwa hiyo yani afu kitu kingine kinachoniogopesha mbali tu na kuomba ruhusa, naogopa pia wewe mwenyewe ukija kuniomba mapenzi sijui itakuwaje. Mirad akacheka akasema hapana bwana, mimi wala hata siji kukuomba mapenzi, lakini hata kama tukiamua kufanya mbona hakuna shida, mimi si ni mtu mzima kabisa, naanzaje sasa kukutia mimba? Nikasema we, mimi mwenzio naogopa, sijawahi hata siku na moja, na nishakwambia hapana kabisa. Mirad akasema sasa utaogopa mpaka lini mchumba? Acha mambo yako bwana. Alafu haujawahi na ndio maana unaogopa. Ungekuwa umewahi mbona ungeniomba mwenyewe eh? Basi mimi nilicheka tu nikasema mbona nasikiaga inauma. Akanambia we, sio kweli, inategemea na mwanaume. Wanaume wengine hata hawajui mapenzi. Ila ni ukinipata mwanaume kama mimi utaenjoy sana. Yaani utaniambia ni kila siku baby nataka, baby nataka. Jamaa alivyoongea hivyo nikajikuta nacheka mno. Akanambia sure, yani ukija tutajaribu utaona raha yake tu wewe. Basi mimi nikaa nacheka tu, nyie. Mimi siwafichi, kwa Miradi nilikuwa hoi. Nilikuwa nampenda mno sana yule baba. Nikasema ni sawa. Kwa kesho wazazi wakitoka tu nitamwaga dada Amanda na kisha nitakuja. Miradi akanambia da, si utanipa lakini? Nikasema hujanishawishi, nibembeleze kisha ndo nitakupa. Akanambia sawa, hakuna shida. Nitakubembeleza kweli kweli mpenzi wangu, umesikia? Sikumjibu, mimi nikabaki nacheka tu. Yaani huyu Miradi anajua mahaba jamani. Anajua kuongea vizuri kwa msisitizo mno. Ana sauti nzuri ya kiume, yani mpaka raha. Nikiongea naye muda wote nacheka tu. Basi bwana, nilipokata simu Nikawa busy na mambo yangu, na usiku sasa mida kama ya saa 4 hivi baada ya kula, hapo ndo huwa sasa najifungia chumbani kwangu na kuwa na chat na mwanaume wangu. Sasa muda huo bwana, naona simu ya Melvin ananipigia. Nikajua tu huyu wala hana hata cha maana, ila anataka kunifanyia fujo tu. Mie wala hata sikuhangaika naye. Nikamkatia simu kisha nikampigia simu bebi wangu Mirad. Nyie tuliongea mno. Tena sana, tuliongea kweli kweli. Kisha sasa tukaanza kuchati. Hapo ni Mirad alikuwa ananibembeleza sana. Eti niende akanikule wala siji ayumi. Oh, mara siji utajisikia tu furaha. Maneno mengi tu nyie. Nikajikuta tunacheka mno. Huku sasa nasikia raha vile ambavyo alikuwa anaongea. Jamani ukaka anajua kujielezea huyu. Yaani ananiambia eti oh, nitakufanya hivi, nitafanya vile, mara yeye sijui yeye. Vitu vingi vingi tu. Mara sijui nitazama chumvini, mara sijui ni. Nikawa natazama tu chatting zake nini. Hapo mimi nikaa namkubalia kila ambacho ananiambia. Kaka anajua kujieleza huyu. Mpaka nikaona sasa huko sasa mambo yameanza kuwa hot. Basi mpaka saa 8 hivi ni mwendo wa kuchat, yani zile chatting za kupandishana mizuka steam vibaya mno. Mpaka mwenzoni nikakubali, nikaambia basi poa, kesho nakuja nije kuziona hizo raha ambazo unaniambia. Ila sitakaa sana maana nitamwaga tu dada Amanda. Jamaa akasema wala hautachelewa. Wewe mama asubuhi akitoka tu na wewe usichelewe sana, unatoka uje kuenjoy. Nikasema sawa mpenzi wangu, wala hakuna shida. Basi saa 9 usiku ndo nikaagana na Mirad, mimi nikalala. Yaani penzi langu na huyo kaka lilikuwa ni moto moto. We. Kesho yake asubuhi na mapema nikaamka, nikaenda kuoga, kisha nikavaa dera, ndo nikatoka chumbani, nikakuta Damanda anaandaa chai jikoni, nikamsalimia Damanda pale naye akaniitikia, kisha nikamwambia Damanda, mimi leo nataka kutoka. Damanda akatabasamu akasema, Miradi huyo. Nikasema ndio dada, nataka twende mjini tukatembee tembee kidogo. Mimi sikutaka kumwambia ukweli Damanda kuwa eti naenda kwa Miradi anapokaa. Nikajua Damanda atanihisi vibaya, so itakuwa jau. Maana alishaniambia kwamba kwa sasa nisifikirie kuhusu minyanduano. Ila sasa shoga yenu sasa, jana nilipandishwa steam vibaya mno. Nikawa nipo tayari kufanya lolote lile kwa ajili ya Miradi. So nikasema Damanda, naomba tu niruhusu. Damanda akanambia sawa, hakuna shida, ila ngoja mama aondoke, maana bado hajaondoka huko chumbani kwake. Nikasema sawa dada. Basi nikamsaidia dada pale kutengeneza chai, kisha tukaenda sasa kutenga mezani, na baada ya muda mama akaja kunywa. Mzee hakuwepo, alikuwa kasafiri. So kikwazo alikuwa ni mama tu. Basi baada ya kunywa chai akaniaga kuwa anaelekea kazini. Mimi sikuwa na shida, nikamtakia tu mama yangu kazi njema. Mamangu akaniambia sawa, uwe makini sana mwanangu kipenzi. Nikasema sawa mama, wala hakuna shida. Basi mama akaondoka. Maana Melvin alikuja kumfuata hapo. Hapo mimi na Melvin hatujaongea lolote kama wiki mbili hivi, na jana ndo alijifanya kujipigisha. Mimi nikamkatia simu. Na mara nyingi akija huwa haingii ndani, anaishia zake nje tu. Mpaka mama atoke ndo anampeleka kwenye shughuli zake. Basi bwana, mama alivyoondoka tu, mie haraka nikaenda kujiandaa. Acheni kabisa. Nikaenda kujisafisha vizuri, maana mie shoga yenu tangia zamani tu ni msafi sana. So nikaenda kujiweka vizuri zaidi. Niende huko nikapewe raha mie. Basi nilipotoka bafuni nikajifuta vizuri, nikapaka rosheni yangu mwili mzima, kisha sasa nikakumbuka nina ile cheni ya kiunoni, shoga yenu nikavaa. Nikavaa na ile bikini alionipa ile mshenzi na sidiria yake. Yes, aliniambia nikamvalia mwanaume mwingine. Basi na mimi nikasema navaa na naenda kwa Mirad. Hapo sasa Mirad ananipigia mno. Nikaacha kujiandaa pale. Kisha nikapokea simu yake, nikaambia ndo najiandaa baby nakuja. Akaniambia sawa nakusubiri mama. Nikasema okay darling. Basi bwana shoga yenu nilivyomaliza nikavaa gauni changu cheusi kizuri hicho cha mpira mpira hivi na kigauni cha kumwaga. Mie tena nikasema nataka mwanaume akiniona tu achanganyikiwe. Basi shoga yenu nikajifanyia pale ka simple makeup nini ka makeup fulani hivi ka mchongo, kisha nikajiangalia nikaona wow nimedamshi. Basi wala hata mimi sikutaka mambo mengi, nikavuta pochi yangu kisha nikachukua simu nikampigia Mirad. Mirad wala hata hakuchukua muda akapokea, akanambia hey mama. Nikamwambia ndo nataka kutoka hapa, mama kashatoka muda si mrefu. Kwa hiyo vipi nakutia wapi?
Akanambia wala usijali, si unaikumbuka ile sehemu ile siku umekuja kuchukua zawadi yako eh? Nikasema ndio. Akanambia he, sasa njoo pale pale utanikuta. Nikasema sawa. Basi bwana, taratibu nikatoka ndani. Damanda aliponiona akasema, wow, umependeza sana. Oh, mashallah, unawaka mtoto. Na shemeji akikuona leo atapagawa. Basi mimi nikacheka tu nikasema bye dada. Tena we maana hapo ukianza kunisifia hapa umalizi. Dada mimi naenda bwana. Ila dada wewe unanitonya kwa kila kinachoendelea. Akanambia sawa, mie tena we mdogo wangu kuwa na amani. Ila kaa karibu na simu sana eh. Nikasema poa. Basi bwana mimi nikatoka zangu sasa. Ile natoka getini kwetu tu. Yaani lile geti kubwa nakutana na gari yetu ambayo sasa inaendeshwa na Melvin. Na Melvin ndo alikuwa anataka kuingia ndani. Mimi sikujali, nikapita kama sijui, nikawa naendelea kutembea zangu. Maana nilijua yule sio mama, ni Melvin tu. Sasa sijui alikuwa anarudi nyumbani kufanya nini. Nikaona Melvin nikasimamisha gari. Kisha akashuka alafu akaniita Zara. Mimi si mnajua sana hivyo akajeuri kama yeye. Nikajifanya kama ni sijamsikia, nikampita zangu. Akaniita tena we Zara. Sikugeuka. Ila naendelea kutembea na shangaa nimevutwa mkono na Melvin. Hey, limefuata nini hili jamani? Akanikazia macho mno na kwa sauti ya mamlaka akaniuliza kwamba wewe unaenda wapi muda huu? Hi, kama mjinga nini? Mimi mke wake mpaka aniulize hivi huyu. Nikasema hivi bwana unaniuliza kama nani bwana, niache bwana, niache naenda safari zangu. Akaniambia kwa hiyo ndio unaenda kwa mshikaji wako si ndio? Alafu mbona leo umependeza hivi? Nikasema hey, hivi kumbe mjinga nikipendezaga najuaga ila wewe atakaushaga tu. Nikasema wala hayakuhusu bwana, mimi siendi huko, naenda tu sehemu zingine kwenye issue zangu zingine. Akanambia sawa, sasa sikia, mama yako kanituma kitu, njoo kwenye gari nikupe maagizo yako kisha uondoke zako. Wewe ni hivyo sikia hivyo mama. Tena akaniletea mzigo we. Nikaona ngoja nikamsikiliza faster faster nisije nikachoma mkeka bure, alafu mambo yakawa mengi. Basi nikaingia ndani ya gari, aise ile nimeingia tu na mshangaa Melvin akaloki mlango. Yaani aliloki milango yote na vioo vyote. Kisha akawasha AC. Nilimshangaa nikamuuliza, sasa mbona unaloki bwana, inakuwaje sasa? Akaniambia nipe simu yako. Nikasema hivyo wewe chizi nini? Unataka simu yangu yani kwa nini? Kwa mamlaka, kwa mamlaka yapi yani? Kwa kipi? Hii simu sikupatii. Akanambia unakumbuka ile siku nilikupiga, tulianzaje? Unakumbuka ile ilivyokuwa mpaka nikakupiga, tulianzaje? Ase Zara, usinitibue umesikia? Tena usinivuruge kabisa, mpumbavu wewe. Mtoto malaya malaya tu. Leta simu, takupiga sasa hivi, leta simu. Naomba simu haraka bana. Jamaa alivyoongea nikakumbuka kipigo chake. Na mimi vile nilivyomuoga, nikapoa. Kwanza nikasema kwamba kwani wewe mbona mkorofi hivyo? Usi umeniambia kwamba umepewa maagizo na mama. Sasa mbona unaanza visa vyako bwana? Melvin akafoka akasema we, nimesema nipe simu. Mjinga nini? Leta simu yako hapa. Nikasema lakini akaniambia we, leta simu. Jamaa kaikwapua bwana. Na mimi sinaga password. Akaanza kupekua simu. Aliona chatting zetu za mimi na Millard za kuwa leo naenda kumpa, naenda kumtunuku mchumba. Nyie, Melvin akaniangalia sana, akaniambia oh, ndio unaenda kumpa mshikaji sio? Nikampokonya simu. Kisha nikasema kwamba bwana, hebu nifungulie mlango mimi nitoke bwana, niache. Ase, na muda huo Millard naye ananipigia. Nikawa naogopa hata kupokea simu, naogopa. Napokeaje mbele ya Melvin? Naona aliona nachelewa kufika. Na wakati nishamwambia kwamba mimi nimetoka, Melvin aliniangalia sana. Aliniangalia mno mpaka nikawa nashindwa kumuelewa. Nikaona sasa machozi yanamlengalenga. Anaangalia kwa huruma sana. Akanishika mikono kisha akaniambia usiende please. Nyie, mimi nikabaki kimya, nikamuuliza kwa nini siende? Akaniambia kwa sababu nakupenda sana. Nakupenda sana Zara. Kile kipindi unanieleza kuwa unanipenda. Na mimi nilikuwa nakupenda Zara, ila nilikuwa najua wewe bado ni mdogo. Nilikuwa nakuona mdogo sana, sikutaka kukuchanganya kabisa. Tafadhali sana Zara, achana naye. Nakupenda mama. Jamani, msikilizaji, huyu baba alikuwa ni mpole. Tena alimnywea, yani alikuwa anaongea kwa huruma mno. Mimi sijapata kuona. Yaani sijui hata niwaelezaje muweze kunielewa jamani. Hakuwa Melvin cha ukali. Alikuwa ni amepoa kweli kweli. Nikasema Melvin, yani mimi yule mwanaume Ameshaniwahi na tushakuwa katika mahusiano karibia miezi miwili. Naanzaje kumwacha sasa? Mimi siwezi. Alafu nampenda sana na kama kosa ni lako bwana, Jamaa akasema ya kwamba tafadhali sana, naomba usirudie kusema hivyo. Usirudie kuniambia kwamba unampenda yule. Mimi sitaki kuamini kuwa kwa sasa eti unipende. Sitaki kuamini kuwa ni ule upendo wako uliokuwa unanieleza kuwa unanipenda miezi mitatu iliyopita huko nyuma, eti leo haupo. Sio kweli Zara, sio kweli kabisa. Melvin akanishika tena mikono yangu akaniambia, Zara, naomba unisikilize. Huyu mwanaume hakupendi. Na kama angekuwa anakupenda asingekuomba mapenzi muda mchache hivi wa mahusiano. Atakuharibia tu Zara. Sisi wanaume tunajuana Zara. Na wewe bado ni binti mdogo sana, please. Naomba uachane na huyo kijana. Jamani ukaka anajishaua nyie. Nikajua kumbe ananipenda ila alikuwa anajishaua. Nikasema sasa nitamkomesha. Akanambia please, naomba urudi ndani usiende Zara. Nitaumia sana mama, please. Nitaumia sana nganyezi. Hivi mnajua ni kweli hata mimi of course kuna kaupendo kapo kwa Melvin, ni vile tu alikuwa na dharau na kujishaua sana. Na huko kujishaua ndo alikuwa ananikwaza sana. Nikasema kwamba sikia, ni kweli nilikuwa nakupenda ila sio sasa hivi. Naomba tu nielewe. Mimi kwa sasa nampenda Mirad. Melvin akaniambia please, acha kumtaja huyo Mirad. Naomba, nakuomba sana Zara. Ninapokuwa na wewe naomba uache kumtaja. Nikasema hapana, mimi sitaki kuwa na wewe. Kwanza hauna hadhi tena ya kuwa na mwanamke mzuri kama mimi. Na mimi siwezi kumkataa mwanaume handsome na wa uhakika wa kuitwa Mirad kwa ajili yako, hapana. Kwa sababu tumeshaidiana vitu vingi sana. Kwa hiyo naomba niache tu. Akaniambia au sio? So unataka kushuka uende ukapelekewe moto na Mirad, si ndio? Nikasema ya, mimi mtoto wa kike naomba uniache. Asa Melvin akawa hataki nishuke. Akagoma kunifungulia mlango. Nikasema wewe, hebu naomba basi nifungulie mlango mimi. Jamaa akagoma. Katulia kimya. Nikaona huyu sasa anataka kuniharibia mambo. Yu, wala hana lolote. Nikamwambia nifungulie mlango. Akanambia sawa. Akafungua. Yaani alifungua upande wake akashuka, kisha akaja kunifungulia na mimi. Akanishika mkono. Eti anarudisha ndani. Huyu ni mjinga nini? Nikasema hivi bwana niache bwana, mimi nimekwambia nataka kurudi ndani mimi. Hebu naomba niache bwana, niendelee na safari zangu. Mbona unanifuatilia sana bwana kama vile mimi mke wako? Niache, naomba niache. Akanambia wewe sikuachi. Na huendi kokote mjinga wewe. Na unarudi ndani. Na ole wako sasa nijue kwamba umetoka umeenda kwa huyo Miradi wako mjinga wewe. Jamaa akanivuta. Yaani sina hata nguvu za kujivuta. Na goma ila wapi? Yaani nenda kama karatasi vile. Lo. Sasa na mimi hivyo mwepesi, naanzaje kushindana nguvu na jitu limejazia kifua hivi thubutu? Basi bwana tukaanza kuvutana vutana vutana vutana. Tulifika mpaka pale uani ndani ya fence. Nikamwambia bwana naomba basi uniache. Hivi mbona unajifanya unanipenda, unanipenda nini mnafiki tu mkubwa wewe? Niache bwana. Kunipenda huko umeanza sasa hivi ama? Wewe si nikueleza hisia zangu ukanikataa mchana kweupe tu. Hebu naomba uniache bwana. Mimi naomba uniache. Naomba uniache mimi nifanye maamuzi yangu mwenyewe, niache. Akanambia wewe nitakuua. Nitakuua Zara. Hivi unajisikia wewe? Unajisikia unachokisema? Zara, mbele yako siogopi kitu. Siogopi chochote, simuogopi hata mama yako, mjinga wewe. Yaani mimi nitakubali kupoteza kila kitu, sio kupoteza wewe mjinga wewe. So unataka mimi nikuache tena ukapelekwe moto na mwanaume mwingine? Wewe mjinga ni, rudi ndani. Rudi ndani. Jamaa akanipokonya na simu, nikasema nipe simu yangu, akaniambia simu sikupi. Naenda kumalizana na huyo mpumbavu wako huyo. Nikamwambia hivi wewe mjinga nini? Nilivyosema hivyo jamaa sasa akaanza kunipiga nyie. Huyo kaka sijui yukoje, yani mkono wake ni mwepesi mno. Hasa ananipigia nini sasa? Yaani makofi ya mgongoni kabisa huku ananipeleka ndani. I say, mbona Damanda akatoka ndani? Akashangaa eti Melvin ananipiga. Nyie. Melvin alivyomuona Damanda akaniacha. Akaniacha mimi, akamfuata Damanda akamwambia wewe, hivi una akili wewe? Unamruhusu vipi mtoto wa kike aende akaonana na mwanaume? Nakuuliza wewe, unataka aharibikiwe ama? Nyie Damanda hakuwa anaelewa kabisa kinachoendelea. Alinyamaza kimya. Yaani Melvin alikuwa na hasira sana. Yaani alikuwa anaongea kwa hasira kweli kweli. Damanda alibaki kimya tu. Basi Melvin akanirudia mimi, akaniambia ingia ndani. Ingia ndani nitakuua sasa hivi. Ingia ndani. Ingia ndani malaya mkubwa wewe. Msikilizaji, hapo nishapigwa mangumi ya mgongo. Nibishe thubutu, nikaingia ndani taratibu. Akaniambia sasa ole wako utoke. Yaani leo mimi hapa siondoki, nipo hapa nje na kusubiria wewe malaya. Nikuone sasa unatoka nje. Tutaelewana tu. Na sijali lolote. Yaani hata kama yani ukitaka kuambia wazazi wako, waambie tu fresh tu. Basi mimi nikaingia ndani nalia.
Na Damanda kanifuata. Nikachoka mno. Nimefika ndani, nikakaa kwenye sofa. Damanda akanifuata akaniambia, pole mdogo wangu, kwani mwanaume ambaye ulikuwa unampenda mwanzo kumbe ni Melvin? Mimi nikabaki tu kimya nalia. Akaniambia basi nyamaza mdogo wangu, nyamaza, atapita tu, umesikia eh? Nikasema dada, huyu ni mharibifu tu, yani na roho mbaya, ni mjinga tu, anataka mimi kuniharibia kwa Mirad. Leo ndo ananiambia ananipenda, ni mwongo tu dada. Damanda akaniangalia kisha akasema kwamba sio mwongo. Huyu sasa ndo anakupenda kweli kweli. Ila Melvin ana hasira sana. I say, hicho ndo ambacho kitakachomponza. Na sio yeye tu, hata wewe nimegundua unampenda sana. Damanda alivyosema hivyo mimi nikabakia kimya. Nikasema mimi silipendi kabisa bwana, mimi nampenda Miradi wangu. Damanda akanambia una hasira kwa sasa, nenda ndani kapumzike. Nikasema sawa. Ila sasa nilimwambia kwanza Damanda ya kwamba lakini sasa Miradi wangu sitakuwa ananisubiri, mimi nataka tu nikamuone tu. Damanda akaniambia kwamba wewe unamuonaje kwa sasa? Hapana, usitoke kabisa, usitoke kwa muda huu. Na unataka kupigwa eh? Si ushapigwa na huyu mweu? Kwa hiyo unataka utoke tena? Ha? Si amekwambia kabisa aondoke, anakusubiria wewe tu. Ole wako utoke au hujamuelewa? Atakudunda. Shauri lako. Nenda ndani tu. Nikasema sawa. Hapo msikilizaji nimevimba mno. Yaani Melvin ni mjinga huyu, kaniharibia mambo yangu yote. Tamani hata nimtusi hapa ila basi. Nikaenda chumbani kwangu nikajilaza tu. Sina hata la kufanya. Maana sasa jamaa kwanza alivyo lishenzi. Si liliondoka na simu yangu nyie. Huyu mpuzi huyu. Basi nikatulia chumbani tule mpaka nikalala kabisa. Yaani usingizi kabisa. Nikaja kustuka jioni kabisa. Tena hapo ni baada ya Damanda kuniamsha, akaniambia hebu amka bwana, umelala sana. Nikasema sasa dada, si yule mjinga akachukua simu yangu. Mimi nakuwa sina hata cha kufanya, ndio maana nalala zangu tu. Damanda akaniambia hebu nyanyuka tuongee. Mimi nikanyanyuka, nikakaa kitako. Nikamwambia, aha, unataka kuniambia nini? Damanda akaniambia chukua simu hii, ongea na Melvin kwanza. Hapo sasa Damanda akawa ananipa simu yake, eti Melvin nikampigia, anataka kuongea na mimi. Nikasema, niongee naye nini sasa? Mimi naongea naye nini sasa? Mimi sitaki kuongea naye. Muda huo Melvin anapiga, Damanda akapokea simu. Akanipa, akaniambia tulia, kisha ongea naye, usimpanikie, umesikia eh? Mimi nikanuna kweli kweli, nikasema halo. Hapo sasa Damanda akanyanyuka akatoka ndani. Melvin akasema halo Zara, vipi unaendeleaje? Nitulia kidogo nikamjibu nimekufa, unataka nini? Na utakaa na simu yangu mpaka saa ngapi? Kanambia Zara, kwanza vipi upo sawa? Nisamee kwa ule muda. Nilikuwa na hasira sana mwenzio, wivu tu ulinijaa. Lakini nisamee sana Zara. Nikasema oh, hasira zako mara zote ni za kunipiga tu, si ndio? Yaani unaona kama mimi ni ngoma yako tu ya kunipiga piga muda wote unavyojisikia, si ndio eh? Kisha unasimama hadharani unaniambia kwamba eti unanipenda. Wewe ni mjinga nini? Kunipenda gani kwa kunipiga piga huko? Kunipenda na kunipiga kuna uhusiano nini? Yaani mwanaume anayependa kumpiga mwanamke yani hana upendo kabisa ni. Wewe mwanaume unampenda kwa dhati mwanamke, unaanzaje kumpiga? Jamaa akaniambia kwamba yes, naelewa sana Zara. Naelewa hilo, ila sina hata cha kujieleza kwako. Zara, najua hunielewi tu vile mimi na feel kwako. Naomba tu nisamehe Zara, na ujue kwamba nakupenda sana. Nilimwambia oya, naomba uniletee simu yangu. Tena uniletee muda sio mrefu. Mimi na matumizi nao mengi tu. Akanambia sawa, nakuletea, ila Zara. Sikumsikiliza jamaa, nikakata simu. Yaani wananikwaza sana. Michezo ya kunipiga mara ya pili hii sasa, namnyamazia tu. Naona anataka kunizoea. Basi akawa anapiga tena, sikumpokelea. Mpaka Damanda akaja chumbani kuchukua simu yake, akaniuliza mmeongea? Nikasema ndio. Hapo mdomo nimeuvuta. Damanda akakaa kitandani akanambia umewaza nini juu yake? Nikasema sina nilichowaza wala hata kumwazua yeye sina. Afu dada mimi simtaki yule, mimi nampenda Mirad. Damanda akaniambia wewe, wewe si uliniambia unaenda kukutana na Mirad kisha mnaenda mjini. Kumbe ulikuwa unaenda kwake kufanya mambo yenu ya kijinga, si ndio? Damanda alivyosema hivyo nikajua tu hapo ni Melvin kashamsimulia kila kitu. Nikasema hapana dada, sio kweli, tulikuwa tunaenda mjini tu kutembea wala sio kwake. Damanda akaniambia wewe ni mwongo. Wewe Zara ni mwongo kabisa. Yaani mimi nakufundisha vizuri kama mdogo wangu, eh? Wewe ni mdogo sana, najua una hisia lazima uwe nazo tu. Kwa sababu ya mwenza ile labda kufurahishana. Lakini Mimi sijakushauri hata siku na moja ukalale na mwanaume. Tena kila siku nakwambia usithubutu. Au sikwambiagi wewe? Si kila siku mimi nakukataza hapa. Damanda alivyosema hivyo, kwa aibu sana nikasema unaniambiaga dada. Damanda akaniambia kwa hiyo mimi nakwambia usiende kufanya hiyo michezo mapema sana, alafu kumbe wewe ushamkubalia kabisa Millard kuwa ni mkalale mkapindwane, si ndio? Unajua madhara yake wewe? Hebu niambie, unajua madhara yake? Nikaona aibu nikaenda machini. Damanda akaniambia yani kama ningejua kama ndio ulikuwa unaenda kulifanya hilo, ningemwacha tu Melvin akubonde zaidi ya hapo. Damanda baada ya kuongea hivyo alisonya na kuondoka zake. Nikaona kabisa hapa Damanda kwa leo nikakasirika mno. Basi mimi nikatulia tuli chumbani kwangu. Nikiwa nakumbuka maneno ya Damanda, alishaniambia nitulie na nijitunze kabisa kuwa kwa sasa nisishiriki huo mchezo, nitapata mimba alafu nitaharibu ndoto zangu. Sasa mimi ndo nimefanya nini? Da. Nikajua kweli nimemkwaza sana Damanda. Basi nikaa tu chumbani kwangu nikiwaza sana mpaka usiku mama aliporudi nikatoka na tukala kwa pamoja. Ila mimi na Damanda hatukuwa na maongezi. Niliona kama vile ani kanikasirikia. Basi mie baada ya chakula wala hata mimi sikutaka mambo mengi, nilienda tu kulala zangu. Ila ndo hivyo, sikuwa na simu. Si ndo kachukule mpumbavu. Na kesho yake asubuhi sana niliamka mapema mno. Nikajiandaa kisha nikatoka ndani sasa. Nikakuta Damanda anadeki ndani. Nikasema dada, leta nikusaidie tu. Damanda akaniambia hapana, kalale tu. Wala hata usijali, namalizia. Nijaribu kumuongelesha ila bado niliona hajakuwa sawa. Basi mimi nikamwacha kisha nikarudi chumbani kwangu nikiwa sana mawazo sana. Da, acheni tu jamani. Na muda wa mchana sasa nilimfuata Damanda chumbani kwake. Nilimkuta anakunja nguo zake. Nikamwambia Damanda, naomba tuongee. Akaniambia tuongee kuhusu nini tena Zara? Si unaniona mimi nipo busy na kazi hapa au huoni? Nikasema dada naona, ila naomba tu tuongee dada. Nyie nilipoa sana mwenzenu. Nampenda sana Damanda na hata mwenyewe ananipenda sana mimi. Na ndio maana huwa ananitakia mema mno. Ila leo kanunia, basi sikuwa sawa kabisa. Mpaka nilihisi yani ni kama nimevurugwa fulani hivi. Basi Damanda akaacha kabisa kunja nguo, kisha akaniambia niambia. Akasema dada, naomba unisamehe kwa jana, nimekosea sana, ila ni Millard ndo alinishawishi, aliniambia tukafanye tu, hata yani hawezi kunipatia mimba na nitapata tu raha. Naomba unisamehe dada, sitarudia tena kutamani kufanya hicho kitu. Damanda akaniambia unajua Zara, wewe huelewi kitu, sawa? Wewe ni mdogo, ila kuna mimba Zara. Kuna maradhi ya ngono ikiwemo ukimwi. Wewe unataka kwenda kukutana na huyu mwanaume mmoja, yani unaenda naye tu kukutana naye moja kwa moja kimwili. Mshawahi hata kwenda hospitali kupima? Mshawahi? Nikasema hapana dada. Damanda akaniambia kumbe. Alafu kumbe unajifanya mwendawazimu tu. Sasa sikia, hebu naomba kwanza achana na huyo Millard. Nishamuona ni mchezaji tu na hakuna mwanaume. Yaani hapo naona kama ulikuwa unapoteza muda wako tu. Hata Melvin akikurudishia simu yako, sitaki uwe na mazoea naye kabisa. Nikasema sawa dada. Akanambia sawa. Nishaona asije akakuharibia ndoto zako. Nikasema sawa dada. Basi hapo Damanda ndo akanisamee. Akanambia haya, nimekusamee, kaendelea na mambo yako. Mimi wala hata sikutaka kukaa mbali na yeye. Nikawa namsaidia pale kunja kunja nguo, sasa tunaongeongea mpaka tunacheka. Hapo na mimi sasa nishaona kweli hapa ni kumkaushia tu Millard. Kwa hiyo nikaona ngoja nimkaushie jamaa, maana mpaka dada Amanda kashaniambia ngoja tu nikaushe zangu. Hapo sasa dada Amanda akasa ananiambia, kwa hiyo we mtoto ndo kipindi kile ulimtongoza Melvin na zile zawadi ulikuwa unampekea Melvin kumbe, si ndio? Dada alivyouliza hivyo nikaona aibu, nikaanza kucheka. Nikasema jamani dada, wewe achana nao bwana, hao mambo si alishapita jamani. Alafu mi hata Melvin kwa sasa simtaki. Kwa sasa sitaki mahusiano yoyote mpaka nimalize shule kabisa. Damanda akaniambia we kweli? Nikasema ndio dada. Damanda akaniambia ila Melvin anakupenda sana. Hebu geuka huko tumwangalie. Maana akanipigia simu tukaongea vizuri tu. Kanisema sana kuwa mimi ndo nakuharibu, kwamba nisikuruhusu kabisa kwenda kokote. Na akanieleza mambo mengi. Nimemuona kama Melvin ana nia hivi. Damanda alivyosema hivyo, nikasema kwamba dada, mimi nitamweza kweli jamani, yule ni mkali sana. Damanda akaniambia kwa nini usimweze? Wewe mwambie akupunguzie maukali yake tu, bila hivyo utamwacha. Afu uone naye atakavyokuwa malaika.
Nikasema sawa dada, ila nataka nimtese na yeye kama alivyokuwa ananitesa mimi. Bado Damanda alibaki akicheka mno. Kisha akanipa mkono tukagonga, akaniambia ya, hiyo ni muhimu sana. Wewe ulikuwa mpaka unalia, ehe, na wewe mkomeshe mpaka alie. Msikilizaji, akili za Damanda bwana ni kama zangu tu. Nikasema sawa dada. Basi bwana, hapo ndo mimi na Damanda tukakaa sawa na fry karudi tu, tukaingia mpaka jikoni tukapika chakula cha mchana na mama akala, ndo akaja kufatwa na Melvin akampeleka kazini kwake. Hapo Melvin hajanipa kabisa simu yangu. Yaani anakuja home anaondoka na simu anayo yeye. Mpaka nikaa naogopa hivi akipiga baba yangu mzazi atamueleza nini? Ila Melvin. Basi bwana, mimi na Damanda sasa tukiwa busy na kazi, mida ya jioni hivi ndo Melvin akaja. Alipofika Damanda aliniambia niache kazi zote niende sebleni nikaongee naye. Basi kweli mimi nikaenda sasa huku sasa nimenuna, mwanaume mshenzi huyo. Nilipofika Melvin akaniambia kwamba mambo, nikamnyamazia kimya. Akaniambia unanuna nini sasa? Ha? Unanuna muda wote tu, hebu acha mambo yako bwana. Nimekuletea simu yako hapa. Nikasema haya, naiomba haraka. Melvin akatoa simu akanipa. Nikawasha chap. Nyie, huyu mjinga, sija ana shida. Kaifresh simu. Huyo kaka. Nikamuuliza wewe umefresh simu yangu? Akaniambia sio hivyo tu. Nimemtafuta miradi wako, tena sio kwenye simu. Nimehakikisha yani nimeonana naye kabisa. Zara pale hakuna mwanaume. Kwanza leo yani hatakusumbua tena. Na humo nimekusevia namba 4 tu. Kwa hiyo ndo ambao utakuwa unawasiliana nao. Sasa ole wako siku nishike simu yako, alafu nije nikute namba mpya, utanielezea ni ya nani na ulikuwa unaongea naye nini. Msikilizaji, nilitamani kubadilisha line kabisa. I say. Ila sitakuwa cha yani nitakosa cha kuambia wazazi. Si jamaa akaniambia kwamba naomba una matumizi mazuri ya simu, bado ni mdogo sana. Yaani anajisha huyu, yaani anajikuta kama mzazi wangu vile. Ai. Nikamwambia sawa, nimekupata haya, naomba uende sasa. Melvin akaniangalia kisha akanifuata niliposimama kabisa, akanishika mikono yangu akaniambia nakupenda sana. Nakupenda mno. Naomba tulie Zara, utaniua mama. Nibaki kimya, maana aliongea kwa sauti nzito yenye hisia na msisitizo sana. Hata kumjibu nikashindwa. Nikabaki kumtazama tu, wala hata hakukaa, akaondoka zake. Yaani jikuta mpaka nacheka kwa wivu wa huyu mwanaume. Lo, ndo ka flash kabisa simu. Yaani kila kitu naanza upya ila Melvin. Basi mimi nikabeba simu yangu, nikaingia zangu ndani. Basi nilinuna kweli kweli. Maana alifuta mpaka vitu vyangu vya muhimu, picha zangu zote alifuta na video zangu. Yani niliwaambia kwamba mimi napenda sana kujisnap snap nini. Ehe, sasa huyu mjinga kafuta zote. Nakumbuka ilipita kama wiki moja hivi. Yule Millard hakunitafuta kabisa. Na mbaya zaidi Melvin alimblock. Alafu akafuta namba yake kwenye simu yangu. Na mimi binafsi sikuwa nimekariri namba yake kabisa. Yaani acheni tu. Na hapo sikujua Melvin alipokutana naye alimchimba mikwara gani. Maana Melvin bwana. Basi nakumbuka siku hiyo mchana Melvin kanipigia, nikaona huyu anataka nini kwani? Eh? Anataka nini saizi mjinga huyo? Nikapokea ile simu, nikasema hehe, unataka nini? Akasema sio muda wote bwana unaanza na hasira bwana. Zara, mimi ni mmeo ujue, unatakiwa kuniheshimu. Nyie, mbona mpaka nilicheka eti mume wangu. Yaani kashajimilikisha kabisa. Nikamuuliza haya, umenioa lini? Akaniambia utolewa tu very soon. Wewe maliza tu shule uone nitakavyokuja kukunyakua hapo kwenu. Nikasema haya, niambie una shida gani? Akaniambia nimekupigia, nataka tu nikusalimie. Nilimiss kusikia sauti yako. Wiki nzima umenunia tu, eh? Kwa hiyo nimeona nikujulia hali. Nikamwambia kwamba wewe si ndio unayefanyaga, yani unajifanya kwamba hutaki mimi niharibikiwe. Aya, mbona leo unanitaka? Akanambia kwani mimi nimesema nataka kukunyandua mama, ha? Mimi nataka tu date tu na wewe basi. Nikasema na wewe ni mharibifu tu vile vile. Hauna tofauti na Millard. Yaani sasa siwataki wote. Sikutaki wewe na simtaki na wewe Millard. Sasa hivi nataka kutulia tu. Akaniambia no mama, hebu mimi nakupromise, mimi sitakuharibu kwa chochote. Nataka ukaribu tu na wewe Zara. Nikasema sitaki, sitaki na sikutaki. Achana na mimi kwanza. Nilimkatia simu jamaa. Nilipanga kumvuruga tu. Kikweli hata mimi Melvin bado nampenda, ila Mimi ananikwaza tu na maukali yake bwana. Yaani ana amri sana. Yaani mpaka anakuwa ananikwaza sasa ni. Nikaona ngoja nitamkomesha. Basi ni hivyo mchana hivyo akawa hajanipigia. Baada ya muda akaja Damanda chumbani akaniambia, we mtoto wewe, utaua mtu wewe. Nikasema kwa nini dada? Akaniambia si Melvin nikapiga simu analalamika kweli kweli eti oh Amanda sio utani, muelezee Zara. Mimi nampenda sana na siwezi kumchezea na ndoto naye. We. Baada ya Damanda kunielezea yote hayo tulicheka. Damanda mpaka ni tukagongeshana mikono nini. Chezea wewe. Yaani huyu anayemuelezea aje kumwombea msaada mwenyewe ni chama langu tu, fulo kucheka ndani. Sasa sikio bwana, tulimsema sana Melvin. Tulimsema mno. Hapo Melvin ni anatuma tu message kibao eti ananiomba mno tuwe pamoja, ananipenda sana, ananipenda mno, oh, ananihitaji. Oh, najua unaona SMS zangu ila unanikaushia tu. Maneno kibao tu, mie kimya. Mida ya jioni hivi kabisa ndo Damanda akaenda kupika, mie nikaa busy sana chezea simu yangu chumbani. Nyie akinipigia tena muda huu sasa ni siku mute. Nikampokelea, nikasema he, niambie. Niambie bwana msumbufu vipi? Jamaa alipoa kama sio Melvin. Akanambia kwamba mama, nini sasa mimi nakupigia simu tangia asubuhi upokee simu zangu na ujibu message zangu, kwa nini lakini? Nikasema ni kwa sababu sijisikii kabisa, labda tu nitumie pesa naweza nikakufikiria kidogo. Akasema oh, au sio? Nikasema ya. Akanambia kwa hiyo hiyo pesa ni shilingi ngapi? Nikasema angalia tu kiasi chochote unachoona kinanifaa. Akasema sawa, nitakutumia basi. Nikamwambia ndio fanya kunitumia haraka. Akanambia sawa, ila nakutumia kiasi kidogo tu, si unajua bado mwisho wa mwezi Zara. Nikasema sawa, ni wewe tu. Akanambia poa sasa hivi. Basi akakata simu, nikasubiri sasa hiyo pesa. Nashangaa kanitumia 80,000. Unajua mpaka nicheka. Nikaona mwanaume kweli kajipiga walai. Maana huyu mshahara wake kwa mwezi ninavyojua mimi ni 500,000. Sijui sasa kama mama anampaga na ya ziada. Basi muda huo baada ya kutuma pesa yake akanipigia. Mimi wala hata sikumpokelea simu yake. Akapiga tena mie kimya. Piga tena kimya. Akaanza kutuma message, oh mbona nimeshakutumia bado upokee simu zangu, please mama, pokea mke wangu jamani, pokea sijui nini Mimi nikamtumia message tu nikamwambia kwamba pesa yako imeliwa. Haijanishawishi kabisa. Haijanishawishi kabisa kupokea simu yako. Hapo sana mtumia message nini, nacheka kweli kweli. Nilivyomwambia hivyo sasa hakunijibu tena na wala hata hakunipigia, akakausha. Basi mie nikaenda kumpa umbea Damanda huku nacheka kweli kweli. Damanda akaniambia nipatie basi 30,000 shoga yangu nitume home. Nikasema sio 30, nakupa 50 dada, wala hata usijali. Basi dada akafurahi mno, akanishukuru haswa. Basi mie nikamtumia hapo hapo Damanda 50,000, akafurahi mno na kunishukuru sana. Basi huyu Melvin sijui ndo alisusa kwa ajili ya kipesa chake, hakunipigia kama siku mbili hivi wala hata hakunitafuta kabisa. Nakumbuka siku ya tatu majina ya shule yalitoka. Nakumbuka mie nilipangiwa Tabora Girls, ila baba wala hakutaka mie nikasome hapo, na akanambia kwamba atanitafutia shule hizi za private hizi. Basi ikabidi nitulie tu, ila mama alishaanza kuniandalia maandalizi ya shule, maana nibakiza kama wiki tatu hivi ili kuweza kwenda shule. Basi bwana, nakumbuka usiku majira kama ya asubuhi hivi, mama na baba waliniita wakaniambia kwamba wao wanasafiri, kuna sehemu wanaenda kidogo. Mwenzenu mimi wazazi wangu nawajua, wanapenda sana kujispoil sana. Yaani wanapenda kujitoa out kweli kweli. Mara zote huwa wananiacha na Damanda. Ni mara chache sana ndo huwa wananichukua. Mimi nikacheka nikauliza, nyewe wazee mliogoma kuzeeka mnaenda wapi? Mama akaniambia wanaenda Zanzibar kupumzika kidogo. Eti wanakaa wiki mbili na wiki ya tatu ndo watarudi kwa ajili ya kunikamilishia mipango yangu ya shule na kunipeleka kabisa, maana muda wa kuingia kidato cha tano utakuwa umeshafika. Nikasema sawa, hakuna shida. Basi mimi kama mimi wakaniachia pesa ya kutosha. Wakaniaga pale kuwa wataondoka jioni, yani ndo wataanza safari. Mimi sikuwa na shida, nikasema sawa. Mama akasema nishaongea na Melvin awe anawapeleka kokote mnapotaka, wewe pamoja na Amanda ili muwe makini. Kwa hiyo nitaongea na Amanda kumtaarifu pia hili. Nikasema sawa, hakuna shida mama. Basi bwana, kweli siku hiyo jioni yake kweli wazazi wakaondoka, nikabaki na Damanda sasa.
Kesho yake tuliamka tu nikaanza mbwembwe. Sina pesa bwana. Nikamwambia dada, leo hapa tunakunywa chai tu dada, hakuna kupika hapa. Tutafute sehemu nzuri ya kula tukapate msosi, na nakulipia dada mimi kwa kila kitu. Yaani leo mimi ndio bosi wako. Dada Amanda akafurahi mno. Akanambia poa, hakuna shida boss lady wangu, mimi nakusikiliza wewe tu. Basi mimi nikavuta simu nikampigia Melvin. Hakuchelewa kabisa kupokea simu. Akanambia, hey, vipi mke wangu? Nyie huyo kaka jamani ana visa. Nikamwambia bwana we, ai. Mimi nishakwambia bwana mimi sio mke wako bwana, mbona unielewi? Akanambia sawa Zara, niambie. Nikasema sasa sikia, leo sisi tunataka kwenda kula town na dada Amanda hapa. Kwa hiyo inabidi tufuate kwenye mida ya saa sijui saa 7, tufuate saa 8 hivi. Akanambia sawa, hakuna shida mchumba. Nikatamani kucheka maana ni amening'ang'ania. Basi nikakata simu yangu tu, nikaambia Damanda nishaongea na Melvin, nikasema saa 8 anakuja, so hapo tunywe chai tu, ila lunch tunaenda kula huko huko town. Akanambia poa shoga yangu. Basi kweli pale home tulikunywa chai na baada ya hapo tukawa busy na kazi zetu ndogo ndogo tu za nyumbani. Mpaka saa 7 mchana hivi tukaanza kujiandaa sasa. Niliwaka mno. Mnajua nini nijiremba? Nijiremba. Yaani nilitaka ni kumkomesha huyo Melvin. Nitaka kumrusha roho kweli kweli. Hii siku nilivaa tight yangu nyeusi ya kunibana, kisha nikavaa na t-shirt langu juu, nikapiga na raba yangu nyeusi. Nyie, niliwaka. Alafu mimi wala hata sikuwa nasuka kabisa. Ila nilikuwa napendeza sana. Japo nimenyoa, yani sikuwa naboa kabisa. Basi nikatoka sasa chumbani kwangu, nikamkuta dada kashajiandaa na yeye pale nini. Wala yani dada hakuwa na mambo mengi sana. Alivaa gauni lake refu tu, ila alipendeza. Ila mie sasa, mie ndo hatari. Mpaka Damanda akaniambia, wewe tunaenda kula tu au kuna sehemu unapita huko? Mbona umewaka sana shoga yangu? Yaani umependeza mno. Nishajua kumbe unataka kumtega Melvin eh? Nikasema, sasa je, mie tena nataka kumkomesha. Si alinikataa, sasa nataka yani kumfanya ajutie mpaka basi. Damanda akacheka akaniambia, sawa bwana. Basi bwana, kufika saa 8 kamili Melvin akawa ameshafika, ila hakuingia ndani, alipaki tu gari nje. Sio sasa ndo tukafunga milango na tukatoka mpaka nje. Uzuri sisi nyumba yetu ina mlinzi, so wala hatukuwa na shida. Basi mimi na Damanda wote tukakaa nyuma. Damanda akasalimiana na Melvin pale. Mimi nikatulia kimya tu kama sio mimi vile. Melvin ndo akanisalimia eti, mke wangu mbona ushanuna mapema sana? Yaani inaniita hivyo yani mbele ya Damanda. Yaani hili mtu hata halina hata aibu. Nikabaki kimya tu. Damanda akawa anacheka tu. Melvin akasema, haya bwana warembo wazuri. Nipe location, nawapeleka wapi? Mimi sasa nikamuuliza sehemu ninayotaka kwenda. Akatuambia sawa. Akaanza kudrive pale kutupeleka. Sasa nyie njiani mimi nilikuwa busy tu anaongea na Damanda. Tena sana anaongea ni kwa kujishaua mno, yani ili tu anionee wivu huyu mjinga huyu. Basi nilikuwa naona ananiangalia tu anatabasamu kwa na drive, nikasema yes, na yeye kaupata ule ugonjwa wangu eh. Maana kile kipindi na mimi nilikuwa namwangalia kisha natabasamu mwenyewe tu kaa chizi vile. Basi akatupeleka mpaka mjini, kuna mgahawa mkubwa tu huko maeneo ya town hapo. Tulipofika tukashuka. Yeye wala hata kushuka, kabaki kwenye gari. Mimi na dada ndo tukaenda hapo sasa kwenye huo mgahawa. Tukaagiza vyakula vya kutosha. Pesa sipo. Mzee kaondoka kaniachia mzigo wa maana. Basi bwana tukala. Nakwambia ni hapo tunakula na story nyingi kaa zote. Mimi mwenzenu nampenda sana Damanda jamani. Yaani unajua ni huyu mtu ameanza kunilea tangu nipo darasa la 4 na mara zote yani ndio huwa yani ana muda na mimi sana kuliko hata wazazi wangu. Si mnajua tena mama na baba wanakuwa busy eh? Ndio hivyo bwana. Kwa hiyo bwana mimi nakuaga na amani sana nikiwa na Damanda. Na ndio maana akinikasirikia najisikiaga vibaya, yani sipendi kumkasirisha kabisa. Basi tukala pale tulichokitaka na vingine tulishindwa hata kumaliza, tukafungashiwa pale. Tulipomaliza sasa nikaomba bili. Ikaja 97,000. Nikamtumia message Melvin kwamba njoo lipe bili hapa. Melvin akanipigia. Akaniambia vipi, umeshamaliza? Nikasema ndio, bili imekuja 97,000, njoo hapa ulipe. Basi Melvin akaniambia kwamba unapenda sana kunidhalilisha ise. Nikasema wewe unaniita mimi mkeo? Njoo ulipe. Akasema bwana mimi sina pesa mama. Jana nimempeleka mama hospitali anaumwa, hayupo poa kabisa. Na 40,000 ndio iliyopo hapa. Kwa hiyo njoo basi uchukue, ndio hii nilionayo. Nyingine ongeza basi Zara.
Nilimsonya nikasema, sasa mimi nimekwambia nataka wanaume maskini mimi? Eh? Nyo, bili 97,000 tu na kushinda. Sasa mimi utaniweza? Nakuuliza utaniweza? Jamaa akanyamaza kimya. Kisha nikakata simu. Basi nikalipa ile bill tukarudi kwenye gari. Nyie, mnajua nilimkuta Melvin kama mnyonge. Yaani hakuwa akachangamka kama vile tulivyokuja. Alipoa mno mpaka nikahisi au lile jibu nilompatia ndo limempozesha hivi. Eh? Unajua mimi nampenda sana huyu kaka eh? Hivyo ni visa ambavyo namfanyia tu ili na yeye ajisikie vibaya kama mimi yani. Basi Melvin alitupeleka mpaka nyumbani, hakuongea neno lolote, alikuwa kimya tu. Sasa tulivyofika tu home, Damanda akashuka na mimi nikashuka kule kwenye siti za nyuma. Kisha sasa nikamwambia Damanda, wewe nenda tu ndani, mimi ngoja kwanza niongee na Melvin. Damanda akanambia sawa. Kisha yeye akaelekea zake ndani. Basi mimi nikafungua mlango wa mbele wa gari, nikapanda kwa mbele sasa. Nikakaa kwenye siti ya pembeni ya Melvin. Nikamuuliza kwa nini umekuwa hivyo, umekasirika eh? Akanambia hapana Zara, nipo kawaida tu mchumba, ila kuna maneno umeongea ameniwazisha sana Zara. Mimi nimetamani sana leo ningekulipia ile bili uliyotaka, ila sikuwa na pesa Zara. Naomba sana uniamini, sikuwa na pesa. Nilimwangalia na alivyokuwa sasa anaongea kwa upole mpaka nikajikuta sasa nimetabasamu, nikasema sawa, nimekuamini. Alafu mimi nitania tu kusema vile Melvin, wala hata usiweke kichwani, sawa? Akaniangalia akaniambia sawa basi mama. Nikasema okay, uwe na usiku mwema. Sasa ile nataka kushuka tu, Melvin bwana akanishika mkono akaniambia da, mimi natamani kubaki na wewe, bado na mengi ya kuongea na wewe. Nikasema no, njoo kesho bwana, muda ushaenda, nataka nikapumzike. Melvin akanambia twende ukalale kwangu basi. He? Msikilizaji, hivi unamsikia huyu mpuzi? Nikamuuliza wewe unaniambia nini wewe? Yaani mimi niende nikalale kwako kivipi yani? Jamaa akacheka kisha akaniambia kwani unaogopa nini? Au unahisi mimi nitakufanya nini eh? Mimi mwenzio si wiki, sina hata maajabu, so wala hata usiniwazie vibaya. Mimi siwezi kukufanya kitu wala bwana. Wewe ondoa wasiwasi, mimi sina madhara yote. Nyie nilicheka yani huyu maongezi yake bwana eti hawiki. Nikasema wewe mimi sikuamini. Alafu namwagaje dada Amanda? Atakasirika bwana, atajua tu yani unaenda kunifanyia mambo mabaya. Mimi sitaki bwana. Hapo shoga yenu sasa ni sitaki nataka. Mimi mwenyewe huyu mwanaume nampenda sana na Melvin anajua vizuri kuwa nampenda, ila pozi na mbwembwe ndo nyingi. Melvin sasa akaniambia kwamba ukikubali mimi nitaongea na Damanda chap tu, wala hawezi kuzingua. Vipi tunaenda ama? Nikabaki kimya tu kama sina mdomo. Melvin akaniambia ukimya wako kwangu ni jibu, ningoje nikaongea na Amanda. Nikasema sawa. Nyie, Melvin akashuka nje ya gari kisha akaingia ndani, nikajua tu kaenda kuongea na Damanda. Basi mimi nikatulia tuli. Nimejituliza tu ndani ya gari. Melvin hakuchelewa, akatoka ndani. Alivyoingia ndani ya gari tu akaniambia super fresh, tunaondoka sasa. Nikasema Damanda akakubali, hajazingua. Melvin akacheka kisha akaniambia kwamba kwa nini azingue na wakati anajua kabisa upo na mtu sahihi, hebu tulia bwana. Mimi nikanyamaza kimya. Basi akatoa gari ukaka mpaka maeneo ya pembeni na mjini, sehemu moja hivi tu ya kawaida. Yaani ni wanakaa watu wa kawaida tu. Basi akasimamisha gari mbele ya geti la nyumba fulani hivi ya kawaida tu. Ilikuwa ni nyumba fulani hivi kama ya vyumba vinne. Sasa Melvin akaniambia kwamba karibu, mimi ndo nakaa hapa. Nikasema sawa, asante. Hapo shoga yenu nipo, yani mikono mitupu tu, hata kanga sijabeba. Lo. Basi akaenda kufungua geti, akaingiza gari, sababu kwa ni nyumba ambayo imezungushwa tu fence nini. Kisha akashuka, akaja kunifungulia mlango, akanipa na mkono, yani ile anishushe yeye. Nyie, mimi nisikia raha. Nihisi raha mno, acheni tu. Basi mwanaume akaniingiza mpaka ndani ya chumba chake. Kikweli hiki chumba kilikuwa ni cha kawaida mno. Ila huyu kaka ni msafi. Kilikuwa ni chumba kimoja tu ambacho kina kitanda na godoro, ila kitanda chake ni kizuri na godoro ni lilikuwa ni kubwa. Chini aliweka kapeti nzuri na nguo zake aliweka juu ya enga ambapo alikuwa ameipachika tu ukutani. Alipangilia chumba chake vizuri mno, japo hakuwa na vitu sana. Basi akanikaribisha pale, akaniambia Zara, hapa ndo kwangu. Nikasema sawa, hakuna shida, nimekaribia. Akaniambia ngoja basi nikakuwekea maji ukaoge kisha ndo tuje kuongea. Nikasema sawa. Nyie, huyu kaka na maaba. Sikujua kama na maaba hivi. Ila sasa hii nyumba iliniuzi, choo ni cha nje. Ai. Alafu sasa ni cha kushare.
Ila tu yani hapa palitulia, hakukuwa na pilika pilika sana. Naona na hawa wapangaji wengine hawakuwa ni watu wa kushinda nyumbani. Basi bwana Melvin akaenda kuniwekea maji msalani, kisha akaja ndani akanipa taulo refu tu. Eti akanipeleka mpaka chooni, ya akabaki nje. Eti sasa ananisubiria. Nikabaki tu nacheka tu kule chooni, maana huyo kaka anavyoni treat mimi yani ni kama mtoto. Basi mimi nikaoga na nilipotoka akanirudisha mpaka chumbani. Akatoa boxer yake tu na pensi yake ya mpira hivi pamoja na t-shirt akanipatia. Akanipatia ndio nivae, maana wala mimi sikuenda na nguo nyingine ya ziada kabisa. Kisha na yeye akaenda kuoga. Tena yeye alibeba na nguo zake kabisa, nikajua huyu kaenda kuvalia huko huko msalani. Basi huko mimi sasa nikavaa nguo zake na nilipomaliza nikapanda kitandani kwake nikatulia. Na baada ya muda Melvin akarudi sasa. Hapo alikuwa ameshavaa kabisa. Akaniambia vipi, unasikia njaa nikakufuatie chipsi? Nikasema no, bado hata sijisikii, labda kama wewe ndo unataka kula, kama hujala nenda kale. Akaniambia ya, nitaenda mida tu, ila kwa sasa sihisi njaa. Hapo mimi nimekaa tu juu ya kitanda chake, maana hakukuwa na sofa ya kukalia. Ila maisha haya. Basi Melvin akanisogelea, akanishika mikono yangu akaniambia, mama, naomba tuwe pamoja. Zara, mimi nakuhitaji sana, ni sana tu. Nakupenda mno mama. Yaani kama nakukwaza na mambo yangu, naomba unisamehe kabisa mama. Nakuomba sana unisamehe mpenzi. Nakuhitaji mno sana. Aliposema hivyo nikasikia raha sana, maana mwanaume ni anaongea yule sana ni. Nikasema una uhakika unanipenda? Akanambia sana Zara, nakuhitaji mno. Yaani mimi nitakuvumilia kwa kila kitu ili nikuoe wewe. Nakuhitaji sana. Basi mimi nikaambia kwamba sawa, ila mimi nakuomba tu punguze ukali, maana wewe mimi kupigwa pigwa sitaki kabisa. Mimi akaniambia kuanzia leo yani sitokupiga tena. Nakuahidi hilo mama, ila naomba tu utambue kuwa nakupenda sana. Kama ni pesa mi bado sijawa vizuri sana kifedha. Natafuta mama na nitapata tu, na nitakupa kile unachokitaka Zara kwa uwezo wangu. Kwa hiyo naomba unifikirie. Nilicheka nikasema sawa, nimekubali kuwa na wewe. Nyie, Melvin akatabasamu, akavuta mikono yangu akaibusu, na mimi sasa nikachukua mikono yake nikaibusu, nikamwambia mimi bwana, mimi sitaki tufanye chochote mpaka nimalize shule. Niambie kwenye comment, unahisi hawa watu hawatofanya chochote mpaka kuna kucha? Unaamini Melvin atalala mpaka kukuche bila kufanya chochote? Na kuna wadada wale ambao kwamba nakuja tusifanye chochote, we inakuwaga ni ngumu sana. Sasa sijajua kwa Melvin kama ataweza kuvumilia, japo hatujui kama kweli alikuwa anamaanisha alivyosema kwamba kwake jogoo wa wiki, japo tunajua ni masihara tu. Sasa vipi huo usiku utakucha salama kati ya Melvin pamoja na Zara? Tukutane sehemu sasa inayofuata tuone huo usiku ulikuwaje na mambo yalikwendaje. Sawa eh? Yes. Mimi nikutakie tu uvumilivu mwema wa kuendelea kuisubiri sehemu nyingine inayofuata, na hivi karibuni itakuja tuweze kufahamu yote yaliyoendelea, na nikutakie tu usikivu mwema wa simulizi zingine hapa hapa Lumbasi Simulizi. Niseme tu God be with you till we meet again. Bye bye.